Hili tatizo ni wiki mbili niseme zilizopita. Mimi ni mfanya biashara. Jiko langu lile pale la vitumbua. Huwa nachoma vitumbua na chapati. Ndo maisha yangu. Sasa nilienda kununua mafuta dukani kwa Mangi. Sikio sikupika vitumbua, nilipika chapati. Nilipomaliza kupika chapati, nikaziweka nje pale kwa ajili ya kujitafutia riziki. Mimi mwenyewe nimekula chapati hizi mbili. Mafuta yale yale nikaja nikaungia na maharage. Mafuta yale yale nikapikia na chakula wali. Ilipofika saa 11 nikajikuta hali imeshabadilika. Kichwa kinauma, nishavimba kama unavyo. Mimi kwanza ombi langu kwa serikali, nimuombe kwanza Mheshimiwa Kilavi, mbunge wangu wa jimbo la Temeke. Nimuombe rais wangu wa Jamhuri ya Muungano aje atuone kama kuna uwezekano waasilika hali tuliyokuwa nayo. Alafu walishughulikia hili swala, haya mafuta yalikuwa vipi? Kwa sababu ninavyofahamu hakiwezi kwenda kitu dukani bila kupitia milolongo yote ya serikali. Nina wasiwasi kama haya mafuta yalitumia njia za panya, basi serikali isaidie. Tumeasilika vibaya, hatuna hali, tupo ndani. Rais wa Jamhuri ya Muungano alishughulikie hili swala, ajue haya mafuta yalikuwa yana usalama, na kama yalikuwa hayana usalama, wao wameyapata vipi na wametumia mbinu gani kutuletea wananchi kuja kutuua kama hivi. La kwangu mimi ni hilo. Na lingine labda kwa wenzangu, kwa sababu sisi kama mnavyotutembelea mnatuona, basi tuwe macho jamani, humo madukani hawa wenzetu watatumaliza. Sio mafuta, kwa sababu duka linauza kila kitu. Hizi asali sisi tumeambiwa pale na daktari zilikuwa zipo tumboni, ndio maana wametuchoma sindano nyingi ili kusudi zitoke.
Lingine nachowaomba tu serikali tusaidie sisi ambao tuliopata haya maafa haya, itie nguvu zao, kwa sababu na sisi tushatia nguvu zetu katika kujitibia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nao watie nguvu zao tuendelee kupata nafuu, kwa sababu muda mwingine unataka dawa fulani, hela imeshaishiwa na dawa.
Ni kishida. Baadaye tunazidi, muda unavyozidi kwenda, tunavotoka nje wengine tunasikia tena na huko juu. Sasa wengine wamekula tu chapati, wanasema mimi ndio nilitumia mafuta kupikia chakula. Wengine wamekula tu vitafunwa yani. Nao pia ndio wameathirika kwa njia hiyo.
Unaiomba nini serikali baada ya tukio hili?
Kwa kweli tunaomba kwa hali halisi ilivyo mpaka dakika hii, hivi vitu vinavyofanyika naona, kwa sababu inatakiwa ni vichunguzwe kwa umakini, iangaliwe kwa kabla bado havijafika kwa wananchi. Kwenye matumizi inatakiwa viangaliwe kwa makini, ijulikane vinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo sasa kutokana na hali halisi ilivyo, kwa sababu siku nyingi pale dukani tunatumia vitu, lakini leo tunashangaa inakuwaje.
Namna ambavyo umepata huduma kwa wewe ambaye ni mjamzito, labda hospitali walikuambia nini, labda athari hazijafika kwa mtoto na hali ikoje?
Sasa wameniambia hazijafika kwa mtoto. Kikubwa mtoto tu anacheza, anaendelea vizuri.
Ombi lako ni lipi kwa serikali baada ya tukio hili?
Ombi langu mimi kwa serikali, wajitahidi sana hivi vitu vinavyokuja huku kwetu, huku nchini kwetu. Wajitahidi kuchunguza kabla havijaingia huku kwetu.
Ni changamoto nilipata ya mafuta ambayo nilinunua Tandika, nikuja kuwauzia wananchi. Kwa kweli ninaweza nikasema kama ni kama bahati mbaya, kwa sababu ni miaka mingi biashara hii nipo nayo, ni miaka mingi toka 94 haijawahi kunipata changamoto kama hii, na 94 ndo nilianza biashara, 2007 ndo hapa nilipohamia.
Sisi kama serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wangu, kitu cha kwanza tulitoa taarifa kwenye uongozi wa juu ngazi ya kata kwa mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata. Baadaye wakatutumia afisa wa afya wa kata, tukaja wote kwa pamoja tukawa tunapita kuangalia uhalisia ulivyo. Kwa hiyo tukapita kukusanya rekodi ya watu wote, ndio tukapata idadi ya watu 204. Baada ya hapo siku ya pili akawa amekuja mganga mkuu pamoja na afisa afya wa wilaya pamoja na wataalamu kutoka TBS. Wakaja wakamuoji muuza duka, wakachukua sampuli pale za mafuta yale ambayo yametumika.
Baada ya hapo wakaenda kwenye duka la jumla ambalo muuzaji wa duka la jumla alikuwa anauza, na hapo wakawa wamekuta magaloni pale ya mafuta ambayo walikuwa wanatilia mashaka, wakachukua madumu yale ya lita 20, madumu 89 kwa ajili ya kwenda kuyafanyia utafiti, na walisema kwamba watatoa majibu ndani ya siku 14. Naam. Kwa hiyo kwa wagonjwa tulichochukua hatua ni kwa shauri waende hospitali, na kuna wengine ambao wa karibu tuwapeleka moja kwa moja hospitali wakaenda kutibiwa, na wengine wagonjwa 8 walikuwa wamelazwa, na tunashukuru Mungu mpaka juzi walikuwa wameruhusiwa. Ila pia kuna wagonjwa ambao bado hawajaenda hospitali, walikuwa yani maisha magumu, kwa wanalalamika fedha fedha, kwa tunaangalia jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, japokuwa wagonjwa ni wengi kwa kweli, wagonjwa ni wengi.